360 kupitia Clouds TV. Bado sisi tunaendelea kuzunguka Zanzibar na hii ndio kazi yetu. Wanasema kwamba tembea, ujionee, ujifunze. Ila hata ukikaa siku moja unawasimulia ndugu zako sema ah, ulisoma kitabu fulani. Hapana, nilikuwepo. Jana tulikuwa Unguja, hali kadhalika juzi, na siku ya Jumatatu tulikuwa Pemba. Tuko visiwani Zanzibar kwenye marashi ya karafuu. Leo tukasema hapana, hebu tusogee kidogo karibu karibu huko na duniani. Nikasema hivyo, baadaye nitakufahamisha kwa nini. Tuko kaskazini Unguja hii leo, na hapa ninapozungumza niko ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, kaka yetu Mheshimiwa Ayubu Mohamed, na uzuri ametupokea safi kabisa asubuhi ya leo, na tunafurahia hali ya hewa iko vizuri. Hapa tuko ofisini kwake. Karibu ufuatilie maongezi yetu Clouds 360 pamoja na Mheshimiwa Ayubu. Habari za asubuhi kaka.
Habari za asubuhi nzuri, na nyinyi Clouds mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka umetuona hapa, basi jua tuko vizuri.
Karibuni mkoa wa Kaskazini Unguja.
Asante, tumekwisha fika na tumefurahi sana kiukweli kufika Kaskazini Unguja, manake huku tunaambiwa sasa huku ndo duniani.
Aliyekuambieni alikuwa sahihi sana.
Alikuwa sahihi eh? Haya, katika kwenda karibu na duniani, nikizungumza Kaskazini Unguja, nazungumzia ndo sehemu ambayo ina fukwe safi, fukwe ambazo ni ndefu, naweza nikazungumza kwa hapo Unguja, maka tusijikite sana nje, na ndio eneo ambalo kimsingi ndio kitovu cha utalii, naweza nikazungumza hivyo. Kwa mujibu wa Mheshimiwa Ayubu ni kwamba 60% ya accommodation ya watalii wote ambao unauona katika visiwa vya Zanzibar, nikamaanisha Unguja na Pemba, wanalala huku. Twende moja kwa moja katika hilo. Mheshimiwa Ayubu, hebu tufahamishe tu kwanza fursa zilizopo, ukiachana na utalii tu, lakini fursa zingine ambazo zipo katika mkoa wako wa Kaskazini Unguja. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wa Clouds 360. Niseme tu kwamba karibuni nyote katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja, na mkoa huu kwa wakati wa sasa unafanya shughuli kuu za kiuchumi tatu. Ya kwanza ni kilimo, ya pili ni uvuvi na ya tatu ni utalii. Kwa wananchi wote wa mkoa huu unawapata kwenye utekelezaji wa shughuli zao za kiuchumi kwenye maeneo haya makuu matatu. Lakini kwa kiasi kikubwa wamejikita kwenye kilimo na uvuvi. Wageni ndio zaidi wapo kwenye utalii. Wenyeji bado ni wachache kutokana na historia ya huko nyuma kidogo na utalii na wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo kidogo wananchi wa mkoa huu walichelewa kama ilivyo maeneo mengine ya Zanzibar. Lakini hata hivyo hawajachelewa, fursa zipo. Kwa hiyo hali ya sasa ya uchumi ni hiyo, ila kuna fursa nyingi za uwekezaji katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa nini nasema hivyo? Kwanza kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na ninampongeza kwa sababu amekuja na falsafa pana sana ya kubadili fikra za wananchi. Amekuja na falsafa ya Zanzibar mpya, uchumi mpya. Alivyokuja na falsafa hii ya Zanzibar mpya na uchumi mpya, sisi tukaanza kuitafasiri kwa vitendo kama mkoa.
Ndio.
Kwa sababu tunayo miongozo ya kitaifa na kimataifa, SDG, Vision 2030, 2050, tuna Mkuza, tuna ilani ya uchaguzi na kadhalika, lakini pia na maono ya kiongozi mwenyewe anayekuwa madarakani, nayo inakuwa ni sehemu ambayo ina add value au inaongeza thamani ya mipango yote hiyo ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo Dr. Hussein Ali Mwinyi alivyokuja na wazo au dhana ya kwamba Zanzibar iwe mpya katika uchumi mpya ambao umetafsirika kwa jina la uchumi wa blue, kwa maana blue economy. Kwa hiyo sisi wa mkoa wa Kaskazini Unguja tukapanua Zanzibar mpya inakuwaje, uchumi mpya unakuwaje. Kwa hiyo tulivyokwenda kwenye uchumi mpya tukatafsiri uchumi wa blue kwa ile tafsiri ya pamoja ya kwamba lazima tuwatazame wavuvi wetu katika hali walio sasa na namna ya kuweza kuwapeleka hatua nyingine kubwa zaidi, lakini pia tutazame fursa ziliopo za uwekezaji wa viwanda vya uchakataji wa samaki. Lazima tutazame namna ya kuhuisha bandari za uvuvi kwenye mkoa wetu. Lazima tutazame Namna ya kuimarisha mazingira ya mkoa wetu katika bahari na ukanda unaozunguka baharini, ni lazima tutazame namna ya kuimarisha ufugaji wa samaki. Kwa hiyo huo ni uchumi mpya katika context au katika dhana au mtazamo wa uchumi wa bluu kwa mkoa wa Kaskazini Unguja. Lakini hatukuishia hapo katika kuitazama dhana hiyo. Tumekwenda mbali zaidi. Maamuzi ya Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa ujumla ya kuhamisha bandari ya mizigo kutoka Malindi kuja Mangapwani mkoa wa Kaskazini Unguja ni maamuzi ambayo tunayaunga mkono sana. Na kwa nini tunayaunga mkono sana? Kwanza ni maamuzi ambayo sio tu yanakwenda kufungua mkoa wa Kaskazini Unguja kiuchumi, lakini ni maamuzi ambayo yanakwenda kuifungua Zanzibar na Tanzania na ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa nini? Kwa sababu eneo la Bumbwini Mangapwani ambalo limependekezwa kuwa na bandari kubwa au hub port ni eneo ambalo limeumbwa na Mungu kimkakati, is a strategic location. Na kwa nini naliita kimkakati? Bandari inayoweza kujengwa Mangapwani yoyote ile haitahitaji kufanya kazi ile ya kuchimba, wanaita dredging, kwa sababu Mungu amepaumba Mangapwani au Bumbwini kuwa ni eneo ambalo lina natural dredging,
Maanisha kwamba pia lina kina kirefu.
lina kina kirefu cha maji. Una uwezo wa kwenda mita 30 au 50 kutoka usawa wa ardhi kwenda baharini, hapo ukawa umepata depth ya mita 15. Wakati watu wanahangaika na kuchimba na kuhangaika kuzitafuta hizo mita 15 wakiwa wameshaenda mita 100 baharini. Sasa hivi ni vitu ambavyo lazima tuvijue kwamba ile uniqueness ya location, that's why is a strategic location. Kwa hiyo hub port ya Mangapwani au Bumbwini maana yake is really ni eneo ambalo sisi wote wa Tanzania, wa Zanzibari, wa Afrika tujivunie.
Hapo hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaizungumza sana Mangapwani Kaskazini Unguja, mchakato wake umefikia wapi?
Mchakato wa bandari ya Mangapwani ulianza kwa hatua ya kuandaa, kuna kitu kinaitwa master plan au mpango mkuu wa bandari hii ya Mangapwani. Mpango mkuu huu uliandaliwa na kampuni ya Oman Investment Authority na ukawasilishwa serikalini, lakini uliwasilishwa kwa lengo la serikali kuupitia na kuona kama inajiridhisha kwamba uendelee kama ulivyo au la. Kwa serikali imeona kuna haja ya kufanya mapitio zaidi, kuna mambo ambayo yamependekezwa yafanyiwe marekebisho kidogo. Kwa hiyo katika hilo serikali kupitia Wizara ya Ujenzi imetafuta mshauri elekezi ambaye kwa sasa anaendelea na kazi ya mapitio ya mpango mkuu wa Mangapwani kwa maana ya Mangapwani Multipurpose Port. Na mpango mkuu huu mbali ya kuwa mshauri elekezi anafanya mapitio, lakini pia Oman Investment Authority nao wameomba kwamba wapewe fursa ya kuenda hatua moja mbele wakati huku mapitio yanaendelea, kwa sababu dhamira aliyonayo Mheshimiwa Rais na serikali yake ni kuona kwamba Mangapwani kunagawanywa katika bandari zisizopungua 6. Na bandari zenyewe ni zipi? Kuna bandari ya makontena kwa maana ya kuleta mizigo kwa makontena, meli kubwa zile. Kuna bandari za mizigo isiyokuwa kwenye makontena au loose cargo. Kuna bandari ya mafuta na gesi kwa maana ya nishati. Kuna bandari ya crude oil kwa maana ya mafuta ghafi, kwa sababu Zanzibar nayo iko kwenye utafutaji wa hii rasilimali ya mafuta na gesi.
Yes.
Kwa lazima kuwe na maandalizi ya mapema au mapendekezo au miono ya kuliona hilo kwa mapema. Kwa hiyo pia kuna mapendekezo ya hiyo bandari. Kuna bandari ya samaki kwa maana ya fishport, pamoja na bandari ya kutengeneza hizo meli zenyewe kwa maana ya ship maintenance yard.
Okay.
Kwa hiyo hizi ndio bandari tano, lakini bandari hizi tano zinatarajiwa ziandamane au ziende sambamba na maeneo huru ya kiuchumi yatakayoweza kusapoti bandari hizo, kwa sababu unapokuwa na hub port au bandari kubwa, maana yake wewe sio tu kuwa unategemea meli kwa ajili ya kuleta bidhaa za kwako wewe ndani, lakini unataraji kuna mizigo mingi na meli nyingi ambazo zitakuwa zinafanya kitu wanakiita transshipment.
Sawa. Mheshimiwa Ayubu, unaionaje sasa? Yaani kwa ufupi tu Kaskazini Unguja ndani ya miaka 5, ukiachana na masuala ya bandari na utalii kwa ujumla.
Naiona mbali sana, na ninaiona mbali kwa sababu kama nilivyosema, sisi tumetafsiri ile dhana ya Zanzibar mpya katika kuona namna gani tunafikia maono ya Mheshimiwa Rais. Mkoa wa Kaskazini Unguja kwanza, mbali na bandari ya Mangapwani, mbali na uwekezaji wa utalii, kuna fursa nyingi sana. Tuna eneo la viwanda kwa ajili ya ujenzi wa viwanda ambalo lina ukubwa wa takriban hekta 137 tumeshalitenga, na serikali yenyewe imetoa mapendekezo na sasa kuna kamati inayofanyia kazi mapendekezo hayo ya eneo lenye ukubwa zaidi ya hekta 611, 631 kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda.
Ndio.
Lakini kando na hilo, tuna eneo maalum kule Bumbwini kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Endapo tutafuga samaki vizuri hapo mahali, tuna nafasi ya kulisha Zanzibar nzima samaki na kusafirisha nje. Kwa hiyo hilo ni eneo maalum. Lakini mbali na hilo, tuna eneo hapa tulipo Mkokotoni, tuna bandari. Hii ni bandari ndogo.
Ndio.
Sasa kwa maono yaliyopo ya kitaifa ya kuhamisha bandari ya Malindi kuwa isiwe bandari ya mizigo, ibaki kuwa ni bandari ya utalii, kwa maana ya touristic port. Tafasiri yake ni kwamba bandari ya Mkokotoni tunapaswa kuipanua haraka ili mizigo yote ya ndani, local cargoes, iwe Dar es Salaam, iwe Tanga, iwe Pemba, iwe hata Mombasa, hapa ni destination sahihi kwa kufanya jambo hili. Na kwa Unguja maana yake tuna bandari mbili tu zilizorasimishwa kwa sasa, ni bandari ya Malindi na bandari ya Mkokotoni. Bandari itakayofuata ya Mangapwani zaidi itakuwa ni bandari ya kimataifa. Kwa hiyo kwa maono yetu hayo, na tupo kwenye hatua za kuweza kupata watu wa kuja kuwekeza. Kwa hiyo tunatumia fursa hii pia kuwaalika wale ambao wako tayari kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwekeza kwenye bandari hiyo ya Mkokotoni, waje wawekeze kwenye eneo hilo ili kusudi katika hii miaka 5 ijayo mkoa wa Kaskazini Unguja uweze kubadilika. Lakini kando na viwanda, tuna fursa ya uwekezaji kwenye kilimo chenyewe. Tunashukuru wako baadhi ya wawekezaji wameshakuja, wanakamilisha taratibu kupitia ZIPA waweze kuwekeza kwenye kilimo na mifugo. Pengine katika miaka 5 hii tunaitazama Kaskazini kuwa itakuwa inajitegemea kwa baadhi ya mifugo. Kwa mfano kuku, hatutaraji tena miaka 5 ijayo kuwa tu import kuku kutoka nje ya nchi au kutoka nje ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Miaka 5 hii tunataraji hatutaweza kuimport au kuingiza ndani ya mkoa mayai kutoka nje ya mkoa huu. Na hayo ninayoyasema kwa mfano wa mayai, tayari kuna mradi ambao hivi sasa una operate, utapanuliwa.
Ndio.
Tayari kuna mradi mpya unakuja na umeshasajiliwa ZIPA, unakamilisha taratibu za upatikanaji wa ardhi waweze kuweka.
Huo uliopo ni wa mzawa au ni wa mgeni?
Uliopo ni wa mzawa, ni wa mzawa.
Sawa.
Huo mwingine unaokuja ni wa ubia, mzawa na mgeni.
Partnership.
Kwa hiyo hii miradi, na kuna maombi pia ya wazawa na wageni ya kuweza kuweka ufugaji kwenye eneo. Kwa hiyo tuna hekta karibu 213 za ufugaji au za mifugo tayari tumeshazitenga. Lakini kando na yote hayo, tuko kwenye hatua za maandalizi ya mpango mkuu wa mkoa wetu wa Kaskazini Unguja. Kulikuwa kuna mipango midogo midogo. Upo mpango mkuu, lakini haukuwa umetafasiri mpango mkuu ule uliopo haukuwa umetafasiri mkoa huu katika dhana ya uchumi mpya na Zanzibar mpya. Kwa hiyo katika mpango mkuu tunaoendelea kuuandaa, tunataraji katika mkoa huu kuwa na miji mikubwa 5, na kila mji utakuwa na shughuli zake. Na katika miji hiyo Mangapwani au Bumbwini ambako kutajengwa bandari kubwa, Kule tunatarajia kuweka mji au satellite city ya watu wasiopungua 200,000. Ingawa population ya mkoa mzima kwa sasa kwa mujibu wa projection ni 250,000. Lakini maendeleo maana yake ni watu. Kwa hiyo tuna maono hayo kwa sababu tutakapokuja na bandari kubwa Mangapwani au Bumbwini, tafsiri yake ni lazima tuwe na makaazi ya watu wengi ambao watakuja kufanya shughuli zao kwenye hilo eneo. Lakini tukiacha hapo, tulisema tumetenga maeneo ya viwanda ambayo yapo Mahonda, mengine yapo Kitope, mengine yapo Mfenesini karibu na kwa Gube. Maeneo hayo lazima nayo tuyaandalie mji wake. Tumepanga kuwa na mji wa viwanda katika eneo la Mahonda ambao nao tunataraji uwe ni mji utakaoishi watu wasiopungua 300,000, kwa sababu viwanda vinabeba idadi kubwa sana ya watu kwa wakati mmoja. Lakini kando na mji huo, maono yetu ni kwamba tunataka kuona mkoa huu katika eneo hili la Mkokotoni ambalo kuna bandari ndogo, lakini pia ndio kuna ofisi zote kubwa za kiutawala, kuwe na mji wa kiutawala, administrative city. Lakini sio tu hilo, mwisho wa huu mkoa kwa maana ya Nungwi, kule shughuli nyingi ni biashara na utalii. Kule tumelenga kuwe na mji wa kiutalii, samahani, mji wa kibiashara kwa maana ya business city. Lakini kando na hilo kuna ukanda unaitwa Kiwengwa, Matemwe pamoja na Pwani Mchangani. Huko nako ni utalii vile vile. Kule tunataraji kuwa na mji wa kiutalii kwa maana ya touristic city. Kwa hiyo miji hii mitano ikifunguka, tukiweza kuiunganisha kwa maana ya mobility system au mfumo wa kutembea au kuwaunganisha hao watu wakaweza kuzunguka. Mzunguko wa watu maana yake ni hela, ni mzunguko wa hela. Sasa kama ni mzunguko wa pesa, uchumi wa mkoa huu sasa utainuka kutoka kwenye mkoa wa pili kwa umasikini, ingawa una uwekezaji mkubwa, kuja mkoa wa kwanza kwa uwekezaji wenye mipango mizuri na wenye kubeba muonekano halisi wa Zanzibar mpya.
Sawa.
Lakini na mbali na hilo nichomeke kabisa, pia tuna eneo la kiwanja cha ndege.
Sawa. Na hilo nalo ni muhimu.
Kwa sababu kama tuna 60% ya utalii, ni lazima tuone ni kwa namna gani watalii hao wanapokuja wanapunguza changamoto za ama foleni ama masafa ama huduma. Na katika sura hiyo ni lazima tuweze kuwa na kiunganishi chao. Kwa hiyo kwa sasa ni airstrip ambayo ina almost kilomita 2, lakini mtazamo wa siku nyingi zijazo ni uwanja wa ndege wa kimataifa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilikuwa nimekaa kimya muda mrefu kwa sababu ukiingia ingia sana na kukatiza, alafu story ilikuwa ni tamu sana, lakini tunaomba kwamba story utamu wake uende kwenye vitendo siku zijazo. Kuna kitu kimoja nataka nikijue tu, alafu na cha pili yake kinakuja hapo hapo. Cha kwanza, kwa ufupi tu, kwenye utalii ina maana ni pesa, na wananchi wanaona kabisa kwamba utalii, wanamuona mtalii, mtalii, mtalii. Kuna program zipi ambazo wanaita kwa Kiingereza ni zile outreach program, kwamba kuna mradi au kuna hifadhi, kuna vitu kama unavyoona katika mbuga za wanyama na vitu kama hivyo, mradi unavyonufaisha jamii inayozunguka maeneo yale.
Okay.
Lakini pili ambacho nataka nikijue, utalii unahitaji pia promotion. Tumesikia kuhusiana na Zanzibar Seafood Festival. Nataka tuongelee vitu viwili kabla tujakupisha, najua ni majukumu mengi sana. Karibu.
Nikianza na hili la kwanza na utalii kwa maana ya vivutio. Tuna vivutio vingi vya utalii kutoka baharini hadi kwenye misitu, kwa maana ya kuwa utalii wa bahari, lakini pia tuna utalii wa hifadhi ya msitu wa Kiwengwa, lakini pia tuna utalii wa historia. Tuna eneo ambalo Wajerumani walikuja wakaishi muda mrefu pale Fukuchani, na hadi leo gofu lipo na linaendelea kutumika kwa ajili ya utalii. Lakini pia tuna utalii wa maumbile. Tuna mapango mengi sana. Kuna pango huku ambalo lina urefu wa karibu mita 400. Uko kule pangoni tu unatembea kama uko kwenye nyumba. Ni kubwa sana, ambalo sina hakika kwa sababu Nilipokuwa mjini Magharibi kulikuwa kuna pango moja pale katika eneo la Nyamanzi, nalo ni kubwa. Lakini kwa nilivyoliona la Nyamanzi na hili nililokuja kuliona Kaskazini Unguja, basi nimeona la Kaskazini Unguja ni la kipekee na kubwa zaidi. Lakini kando na hayo mapango, pia tuna utalii wa ufugaji wa kasa. Kuna kasa ambao wanafugwa na hawa wana uwezo wa kuwa kivutio kikubwa. Lakini pia kuna eneo ambalo, kuna eneo maalum ni dogo tu kule Nungwi. Wale kasa wanacheza na watu, na hasa wakina dada wanapenda sana hivi kwenda na kupiga picha nao. Lakini sina maana hiyo ambayo pengine unafikiria ndugu mtangazaji, lakini nina maana wanacheza na watu.
Hapana, mimi niko sawa na wewe mheshimiwa.
Lakini kando na hilo, tuna dolphin. Watu wengi wanafikiri kwamba dolphin wako Kizimkazi tu peke yake au wako Safari Blue tu peke yake kule Fumba. Lakini tuna dolphin wengi katika kisiwa cha Mnemba. Hiki ni kisiwa kidogo ambacho kinabeba watalii wachache lakini wenye uwezo mkubwa, tunaita high end guest. Kwa hiyo mzunguko wa hicho kisiwa kuna bustani za baharini nyingi ambazo wageni mahali kokote wanakotoka ni lazima waje waende wakaone. Lakini pia tunafungua eneo jipya la hifadhi ambayo ni hifadhi ya Tumbatu hadi Bumbwini au hadi nani Kama. Hifadhi hii ni hifadhi ambayo haikuwa imetumika kwa muda mrefu, nayo ina vivutio vingi kule chini ya bahari. Kwa hiyo wageni wameanza kuja na sisi tumeandaa utaratibu wa kuweza kuanza kuwahudumia. Na hata hivyo kwenye eneo hilo tunachojitahidi ni kuona kwamba mgeni anapokuja huku kwanza ajione yuko salama, lakini pili aweze kupata vingi kati anavyotamani kuviona. Kwa hiyo kila anachokihitaji sisi tunamwambia atakipata, iwe kwenye utamaduni, iwe kwenye sanaa, iwe kwenye burudani na kadhalika. Anachokihitaji mkoa wa Kaskazini atakipata.
Basi na imani kabisa mwananchi kupitia fursa hizo na anafaidika kwa namna moja au nyingine.
Ni sahihi kabisa, wananchi wanafaidika sana, ingawa bado reflection ya faida ambayo wangeipata, kwa maana tukiangalia uwekezaji mkubwa ulioko kwenye mkoa wa Kaskazini Unguja, ambao huu sijauzungumza sana, ambao unaendelea kwa sasa.
Ndio. Ndio.
Nikikuambia, nimesema kwamba sisi tuna host almost 60% ya guests wanaokuja Zanzibar, lakini hivi tunavyozungumza, nakupa mifano miwili tu mikubwa. Kuna hoteli inajengwa sasa ina vyumba 470 under construction, iko Nungwi. Kuna hoteli hivi sasa inaendelea kujengwa itakuwa na vyumba 1000, inaendelea na ujenzi hivi sasa, iko Matemwe. Tafsiri yake nini? Ni kwamba hata wawekezaji wanaona kwamba Kaskazini ni mahala ambapo kuna upekee, lakini pia wageni walio wengi wanahitaji au wafike. Suala lako la pili la tamasha la Seafood Festival ni tamasha ambalo kwa kweli sisi tuseme kwamba tunajivunia kwa kuja na wazo, lakini pia tunamshukuru tena kwa mara nyingine Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio.
Hussein Ali Mwinyi kwa kuenda na wazo hili na yeye akalikubali, kwa sababu wakati mwingine unawaza vitu vingi, lakini kiongozi wako anakuambia hapana. Lakini unapopata ile support ya kiongozi wako inakutia moyo na inakuongeza nguvu za kuweza kuona ni kwa namna gani uweze kuendelea kujitahidi kufanya mengine makubwa zaidi. Tamasha hili ni la kipekee, la kwanza kubuniwa, litatokea mahala pa aina yake. Lakini linakwenda kufanya nini? Kinachokwenda kufanyika ndio hii hoja yako ya awali. Tunakwenda kuona namna gani tunapunguza utofauti mkubwa uliopo baina ya mwekezaji na uwekezaji wake na mwananchi na maisha yake ya kawaida.
Yes.
Tunakwenda kuondoa hili gap. Tunakwenda kuliondoaje? Nilisema awali kwamba wananchi wa mkoa huu shughuli zao kuu ni kilimo na uvuvi. Wanavua, lakini wanachokivua, kwa mfano wale wavuvi, tija yake haiendi kwao, inakwenda kwa watu wengine. Sisi tunakwenda kuwaunganisha, tunakwenda kutengeneza soko.
Tunakwenda kutengeneza jukwaa ambalo linakwenda kuondoa tofauti baina ya mvuvi na mwekezaji. Kipato cha mvuvi kupitia tamasha hili kitaongezeka maradufu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mchuuzi, kwa maana yule middleman, anapouza samaki kutoka kwa mvuvi kuelekea kwenye hoteli, bei yake yeye na bei ya mvuvi zinakuwa na utofauti wa takriban mara tatu. Anapoipata bei ile mvuvi, maana yake umeshamkuza kiuchumi yeye mwenyewe kama mvuvi. Kama alikuwa anaishi kwenye kijumba kisichoeleweka, maana yake baada ya miezi 6 mwaka mmoja atakuwa anaishi kwenye nyumba kubwa. Kama alikuwa anakula mlo mmoja, maana yake baada ya muda mfupi atakula angalau milo miwili au mitatu kwa wakati mmoja. Kama alikuwa mtoto wake anakwenda shule akiwa hana viatu, hana uniform, atakwenda shule akiwa na viatu na uniform. Madaftari tunatoa bure kama serikali, hailipiwi elimu kwa upande wa Zanzibar, ni bure. Lakini yako mambo kama mzazi ni wajibu wako. Serikali hainunulii watoto uniform, hainunulii watoto viatu, hainunulii watoto kalamu. Hivyo ni vya kwako wewe kama mzazi. Angalau na wewe uonyeshe commitment yako kwa serikali kupitia mtoto wako. Kwa hiyo hiyo ni sababu moja.
Sawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sawa. Nimepata picha kwamba hiyo festival itakavyounganisha watu, kwa sababu pia si kuunganisha, kuna generation ya income kwa pande kama tatu nimeziona. Hebu tuambie tamasha lenyewe ni lini na litakuwa na nini na nini? Ongea na Mtanzania.
Ni kweli kwanza ulilolisema kwenye kugenerate hiyo income, sisi tumeproject kwamba tutagenerate income kama wasimamizi wa tamasha, lakini na wananchi watagenerate income kupitia tamasha hilo. Wananchi tuliwakadiria kwamba watauza si chini ya tani 30 za samaki kupitia tamasha hili, lakini sio tu kuwa watauza tani hizo, kwa sababu pia kutakuwa na entertainment kwenye lile tamasha. Maana yake pia tunakwenda kufungua platform nyingine kwa upande wa wasanii nao kushiriki kwenye uchumi huo wa bluu kupitia tamasha hilo hilo. Lakini sio tu hilo, wale wafanya biashara wadogo wadogo hasa wanaojikita kwenye shughuli hizi za uvuvi au mambo yenye mnasaba na uvuvi, nao wataweza kufanya biashara kubwa. Tamasha hili tunataraji litafanyika tarehe 8 na tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2021. Lakini kabla ya tamasha kuna shughuli zitakazofanyika kabla, na tunaziweka hizi makusudi kwa sababu tunaunganisha pia tamasha na dhana ya uchumi wa bluu. Tuna shughuli ya kusafisha fukwe, tuna shughuli ya kupanda mikoko, tuna shughuli ya kutembelea fursa za uwekezaji zilizopo kwenye mkoa, tuna shughuli ya kutembelea vivutio vya utalii viliopo kwenye mkoa, tuna shughuli ya kuwafundisha na kuwaunganisha pamoja vijana na wavuvi. Kwa nini wavuvi? Kwa sababu tunataka waelewe dhana ya uchumi wa bluu kwa vitendo na waifanyie kazi. Kwa nini vijana? Ni kwa sababu tunataka wawe na urithi na kuona umuhimu wa uchumi wa bluu kwenye mkoa wao na nchi yao. Lakini pia watafundishwa mambo ya fedha na kadhalika. Lakini kando na hilo, pia tutakuwa na gulio. Gulio kwa maana ya mnada. Wale wavuvi watakutana na wale wenye mahoteli kwa wakati mmoja kwenda kuuza bidhaa zao, na wenye mahoteli watanunua ili waje kwenye tamasha sasa kupika na kuuza. Kwa hiyo shughuli zitakazokuwepo tarehe 8 na 9 ni kula na kuenjoy pamoja na burudani. Burudani zetu tunataraji zitashirikisha wasanii wa ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuwa tunafungua kivutio kipya cha utalii katika mkoa huu. Tunafungua mkoa huu upya. Na baada ya hapo kutakuwa na after party. After party itakuwa ni seafood cruising tunasema. Watafanya cruising ya sunset na vitu vya namna hiyo. Sasa hayo yatakuwa na utaratibu wake. Lakini kuna outcome au matokeo. Nini matokeo ya tamasha hili? Kwa sababu unaweza ukafanya mambo mengi na ndio tofauti tulionao. Matokeo ya dhana ya tamasha hili, la kwanza, tunataraji kupitia kipato kitakachopatikana kwenye tamasha hili tuende tukapunguze tatizo la sekta ya elimu.
Tukakamilishe kukarabati na kujenga madarasa 150.
Mheshimiwa, tukizungumzia masuala ya Kaskazini Unguja, mimi natamani wenzangu waondoke waniache. Okay. Nimekuwa kama niko darasani na uzuri kwa sababu tuko maeneo haya, nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi kama tutapata mwongozo wako kuelekea huko tulikokuwa tukuzungumza huko kwenye dunia nyingine. Nafikiri kwa sasa tuishie hapa. Shukrani sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mtazamaji wa 360, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, kaka yetu Ayubu Mohamed, kama unavyomuelewa au kama ulikuwa humuelewi, hayo ndio maono yake na serikali kwa ujumla wake. Sasa hebu tuondoke maeneo haya tukaangalia eneo lingine ambalo liko chini ya himaya yake kama mkuu wa mkoa, tuendelee kujifunza kupitia kipindi hiki cha 360. Nasema tafadhali endelea kutuamini, tuwe pamoja hadi mwisho wa kipindi hiki. Asante. Umeupiga.